Mimi nimefika pia niko na jukumu ya kuwalea katika siasa viongozi wengine na kuwapatia mambo ya mentorship, ndio wajue vile ya kuendesha mambo. Nikamwambia huyu bwana lazima katika shughuli yetu ya shukurani pia tutafute vile ya kuwajumuisha wengine. Wamekusaidia wewe, sasa ni mjumbe wa sehemu hii wa kaunti, na sisi pia tutakuja hapa ili tulete sadaka zetu kanisani kama ishara ya shukrani kwa Mungu. Na vile vile pale tunaenda, nilimuuliza huyu muungwana Muraya akisaidiwa na Mami Mwega kwamba atafute wafanyabiashara wale wa chini pia tuweze kuwainua kama ishara ya shukurani, because we must be grateful, kwa sababu Mungu ametujalia. Mnasikia Muraya alijaribu siku ingine hakupata, leo amejaribu, Mungu amemjalia. Na sisi wote nataka Father Timothy, nimekufuatilia sana kwa mbali na leo nimefurahi kukuona macho kwa macho kwa sababu ya ujasiri ambao unaonyesha kwamba you can stand firm for what is right. Na nataka nikueleze, hata ukisikia sisi tukisema bottom up, hatusemi kwa sababu ya siasa, tunasema kwa sababu ndio ukweli tunaamini ya kwamba vile ya kupeleka Kenya mbele ni kushughulika na wale walio chini, wale hawana kazi, lazima tupate mbinu na namna wapate kazi. Wale hawana biashara, lazima tupate mbinu na namna wafanye biashara. Kama ni wakulima, ni vipi tunaweza kuwasaidia waongeze mapato, mapato ya pareto, mapato ya chai, mapato ya maziwa, hayo mengine yote, ndio tuweze kuhakikisha kwamba wale walio chini tunawainua, ndio tuweze kutembea katika taifa ambayo haina watu wamewachwa nyuma. Na tunasema hivyo kwa sababu pia iko katika Biblia. Father, ukisoma Zaburi 113 na mstari wa 7 na 8, neno la Mungu linatufundisha Psalms 113 verses 7 and 8 inasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini, na Mungu humfanya mtu maskini na fukara waketi meza moja na wafalme. Huyo Mungu, he lifts the poor from the dust. So when we talk about bottom up, we are speaking the word of God. Na ndio sababu hiyo mnaona tunashiriki namna hii. Nyinyi mnajua tumechagua Francis Muraya kwa tikiti ya UDA tukisema wera ni wera, si ni kweli? Tukisema kazi ni kazi, si ni namna hiyo? Kwa sababu chama yetu tulikuwa naye ya Jubilee ilitekwa nyara na ikanaswa na wale wa NASA. Sasa ndio tukapata matatizo ya vile ya kuisukuma mbele, ndio tukafanya mpango ingine ya kujaribu kufikia ile mambo yote tulikuwa tumepanga. Na makosa ilitokea wakati wale walipatiwa nafasi ya kuongoza chama yetu na Mheshimiwa Rais, kuna watu pale walipatiwa nafasi ya kuongoza chama yetu, wakaivuruga, wakafukuza wanachama, wakafukuza hawa wabunge walikuwa kwa makamati. Ati unasikia huyu Jane Kihara alitolewa kwa kamati, Ati yule Babu Owino ndiye akawekwa kwa hiyo kamati, ule wa matusi mingi akatolewa wabunge wengine. Ati sasa chairman ya finance committee ya bunge ya hii serikali yetu sisi ya komera komera hii, ati chairman ya finance committee ni mama mwingine anaitwa Gladys Wanga wa matusi mingi. Ndio, si mnaona sasa ilipata matatizo hiyo chama yetu. Ndio tukaona badala ya kupoteza network, wacha tujipange na hii wera ni wera, hii wera ni wera hii. So sitaki kusema kuzidi hapo, tutaenda pale ndio tuweze kuongea na wananchi wale wengine. Father, mimi nimeona nakala ya yale mipango mko naye ya kubadilisha sehemu hii iwe sehemu ya parokia mpya baadaye. Tutapata nafasi.